Kongamano la muungano wa mawakala wa bima nchini linaendelea huko Diani katika kaunti ya Kwale. Kongamano hilo linajadili mauzo na biashara kwa mawakala wa bima nchini katika kipindi hiki ambapo taifa linakabiliana na athari za janga la korona. Kongamano hilo limedhaminiwa na shirika la bima la Directline Assurance Limited pamoja na mashirika mengine ya bima nchini. Nicky Gitonga anahudhuria kongamano hilo na anaungana nasi hivi sasa kutoka Kwale. Niki, hujambo? Tueleze zaidi kuhusiana na dhamira ya kongamano hili.
Mashirika, kongamano hili lenyewe ni la siku tatu ambalo limeleta pamoja mashirika ya bima nchini chini ya ule muungano wa mashirika mawakala wa bima, ambapo wale mawakala wameletwa hapa kujadili zile changamoto ambazo zimeweza kuwakabili tangu tandavu ya korona kutia guu nchini. Tunajua ni karibia sasa ni unaingia karibu mwaka wa pili, na najua pia kuna kile kirusi kipya cha Omicron ambayo pia kimeweza kuingia, na ndio maana basi hawa mawakala wa bima kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Directline wako hapa kujadili, je, ni vipi biashara zao zitaendeshwa vizuri tukielekea mbele, kwa sababu lazima watu wachukue bima mbalimbali angalau kuweza kuendelea katika ile hali ambayo iko katika hali iliyo shwari. Na kwa sasa wacha nizungumze na afisa mkuu wa mauzo kutoka shirika la Directline ambaye ni Chris Katiwa. Najua mmekuja hapa leo, mko hapa kwa siku tatu. Hali ya corona imeathiri vipi biashara ya bima na ni nini ambao mnafanya kuona kwamba hali hii itaweza kuwa sawa?
Kwanza kabisa naitwa Chris Katiwa, Head of Sales, Directline Assurance. Janga la corona limeathiri kila sekta ya uchumi na sana sana hasa kwa sisi watu wa bima, wana bima, manake wakati gari lilizuiwa kutembea across the counties ilimaanisha biashara kusimama na gari kusimama na ikatuadhiri sisi kama watu wa bima. So tumekuja katika lili kongamano la ACPIA, that is Association of Kenya Professional Insurance Agents, kujadiliana kama watu wa bima na kuangalia ni vipi tuta overcome hili janga la corona. Kwa hivi sasa tunaweza sema economy imefunguka na tungetaka kuangalia mbele, kule mbele tutaweza kuendelea kiaje na as we overcome hii janga la corona.
Najua hali imekuwa ngumu kutokana na uwepo wa virusi vya corona kwa kila biashara ama kila sekta, lakini je, ni bima zipi ambazo pengine mnapeana wakati huu ambapo kipindi kinakuwa kigumu, angalau biashara ziendelee na wale pia wateja wenu basi pia wasiweze kuumia?
Bima ya kwanza ni of course ya magari ya uchukuzi. Hivi majuzi tulipata leseni ya kufanya general insurance ambayo ni bima ya moto, bima ya domestic package, bima ya burglary, theft. Hizo zote tumepata leseni ya kufanya hizo. So katika ili kongamano, jambo la kwanza ni kuhamasisha wale mawakala, that is the agents. Wao wanajua kwamba kama Directline tuko na hiyo nafasi ya kufanya insurance zote, that is the general insurance, na pia tujadiliane na the emerging issues zile ambazo ziko in the country. Yes.
Pengine swali langu la mwisho, wengi wanaona kwamba pengine kuchukua bima ni wale watu wengi ambao ambaye yuko na kipato cha juu. Je, mwananchi wa kawaida anaweza kuchukua bima ili wakati kama amepata hasara alipwe? Tuelezee kwa kifupi.
Yes, bima ambazo tuko nazo ni za kila mtu, kuanzia mwananchi wa kawaida kwenda mpaka mwananchi wa juu kabisa. Kwa mfano bima za uchukuzi, gari za uchukuzi zinabeba watu wa kawaida, watu wale wanabebwa na matatu. Na pia tuko na bima za nyumba ambazo kila mtu analala mahali kwa nyumba. Kuna zile contents za hizo nyumba ambazo tuko na bima ambayo ni nafuu sana na inagharimia wakati mtu amepata loss in the form of a theft ama vitu zake za nyumba zimechomeka. So bima zile tuko nazo ni they cut across kwa kila segment ya watu, kuanzia wale wa mapato ya chini mpaka wale wa mapato ya juu.
Kumekuweko na vipunde masuala ya ugaidi pia na zile fujo kutokana na uchaguzi. Bima hizo pia zinatolewa kwa pengine mtu akiumia kwa sababu ya mlipuko ya mabomu ama vipi na vipi?
Yes, tuko na bima ambayo inaitwa PVT, yani Political Violence and Terrorism, ambayo inakava wakati wa mambo kama hayo ya ugaidi yakitokea, vitu za watu kuharibika. Tuko na hiyo bima ambayo inaitwa PVT ambayo tunaipeana, na ni bima ambayo kiwango chake cha malipo ni nafuu sana.
Asante. Wacha nizungumze na afisa mkuu wa muungano wa waitwaji hawa association mawakala wa bima nchini. Ni kitu gani ambacho mnapendekeza tukielekea mbele katika biashara ya swala ya bima?
Kwanza ni kujitambua, naitwa Clifford Ochieng, mwenyekiti wa chama cha mawakala wa bima ambapo inaitwa Association of Kenya Professional Insurance Agents. Tumekuja hapa kukongamana mara ya pili kuweka mikakati ambayo itafanya wenzetu wapate nafasi mzuri ya kufanya kazi. Tukiangalia maneno ya COVID vile ilikuwa, ilitusumbua sana because biashara yetu ni biashara ya kuongea na watu. Is a personalized business. Sasa tukasema tukiongea hapa, tukae chini, tuweke masuala zetu pamoja, tuzirepresent kwa industry, tulete mabadiliko. Sasa tukikuja hapa leo, tukiwa tumekuwa na sponsors kama Directline hapa, tukikuja kuweka watu pamoja, tujijenge, tuongee masuala yetu ikiwa kwa laini.
Asante. Tuongee na moja itakuwa vibaya. Sekunde moja tu, pengine tumalizie. Mnakutana hapa kwenda mbele tufanyeje kuhusiana na biashara hizi za bima?
Kwa majina naitwa Steve Muriithi. Mimi ni niko katika kikundi cha Association of Kenya Professional Insurance Agents. Tunasema wakati wa COVID tunaendelea ku ensure that the agents hawakui na tatizo lolote kutaka kukata bima katika Kenya. Sasa tuko hapa kwa sababu tunataka kuhimiza mawakala wa bima waendelee kujikaza na kuwa wana embrace technology. Hiyo ndio nitasema ya kwamba tukichukua technology tunaweza kuendelea katika hii bima.
Asante asante, napelekwa mbio huko. Umesikia kwamba wanasema wanakutana hapa kujadiliana kwa sababu katika kipindi cha hivi majuzi kutokana na tandavu ya corona, biashara nyingi ziliweza kuathirika, hata zile bima zimeweza kuathirika pakubwa, na kwamba hata ule mwananchi wa kawaida anaweza kuchukua bima ili wakati akipata hasara atapata faida baada ya kulipwa fidia. Tutaendelea kukaza kamba tujue ni yapi yanaendelea wakati kongamano hilo linaendelea huko katika ukumbi wa Diani.